Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndiyo ndugu yangu, leo nimetembelea kidogo kwenye kipori hiki hapa. Kuna dawa nataka nikuonyeshe, kuna dawa nataka nikuonyeshe, na dawa nyingine sio hii, sio nyingine, bali dawa yenyewe ni hii hapa. Mti huu unaouona hapa, huu mti unaitwa mti wa mkunju wa maradhi. Ni miongoni mwa miti ambayo huwezi kuipata, waganga wanaieleza ovyo ovyo, ima watabibu wanaieleza ovyo ovyo, lakini ni mti mmoja mujarabu sana katika kuondosha maradhi mbalimbali, ndio maana ukaitwa mkunju wa maradhi. Watu wa Mwanza wanauita msomange. Naam, basi twende pamoja. Leo nitakupa faida mbili. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza katika kuelezea huu mti wa mkunju wa maradhi. Upande wa kwanza, mti huu unatibu magonjwa ya kibaiolojia na upande wa pili yale yasiyo ya kibaiolojia. Basi inshallah leo nitakueleza gonjwa moja la kibaiolojia na gonjwa moja lisilo la kibaiolojia. Mti huyu katika miongoni mwa magonjwa ambayo yasiyo ya kibiolojia unatibu maradhi kwa wakina baba na wakina mama. Yule baba ambaye mbegu zake ni nyepesi, hana uwezo wa kutungisha mimba, lakini ana uwezo mashallah wa kuweza kushiriki tendo la ndoa, ila tu mbegu zake ni nyepesi sana, hazina uwezo wa kutungisha mimba. Basi anakuja na mchele mpaka kwenye mti huu. Akifika hapa ataumwaga. Kwanza atatoa salamu mara tatu, asalamu alaikum warahmatullah mara tatu. Baada ya hapo atamwaga mchele kwa huu mti, kisha atatawakal pale, amechuchumaa, atamuomba Allah kupitia mti huu iwe ni sababu ya Allah kumuondoshea tatizo hilo, yani amponye tatizo hili. Baada ya hapo atachimba mizizi yake ya huu mti. Akishachimba mizizi ya huu mti atachukua na majani kama hivi. Huu mti natakiwa uone vizuri, ni mti fulani wenye miiba miiba mikali, japokuwa ni midogo midogo kama unavyoiona na majani yake kama unavyoyaona hivi yalivyo. Basi akishachukua majani na mizizi atarudi nyumbani, atatwanga apate unga, atatumia kijiko kimoja kwenye maji lita 1.5 ima lita 1. Basi atakuwa anakunywa glasi asubuhi, glasi jioni kwa muda wa siku 21. Inshallah tatizo hilo litaondoka. Lakini kwa mwanamama, kizazi ambacho kimelala, kizazi kiko mbali, mirija imeziba, hashiki mimba, basi anatumia hivyo hivyo, naye anakunywa glasi moja jioni na asubuhi, mashallah. Lakini yeye akiingia tu kwenye siku zake, basi ndo anaanza kutumia dawa hii ndani mpaka ndani ya siku 21, mashallah, tatizo hilo biidhni rahmani litakuwa limekwisha. Twende kwenye upande wa maradhi yasiyo ya kibiolojia. Mti huu pia mzuri sana kwa kufungua vifungo. Kuna wale maisha yameharibika, biashara zinashuka, anaanzisha kila biashara inakufa. Mtu huyu anakithirisha ndoto za kuota yupo porini, anatafuta njia ya kutokea, ima anakwenda hafiki, anaona anadondoka kwenye maporomoko makali, hafiki chini, anashtuka, moyo unapiga kwa kasi. Anaota siku zote anakimbizwa na nyoka, mara zote anaumwa na mbwa, mara zote anahisi anapaa. Basi njoo mpaka kwenye mti huu kwa utaratibu huo huo, unaweza ukaongeza na udi, mashallah. Unaweza ukaja na udi pia ukachoma hapo kwa kutawakal kwa Allah. Basi chukua majani yake hapo, utachuma majani, utachuma tu majani haya. Ukishachuma majani haya mashallah, haya utachuma majani haya utarudi nayo nyumbani. Lakini wakati unachuma, kumbuka huo unasoma Suratul Fath aya ya kwanza mpaka ya nne. Soma Suratul Fath aya Suratul Fath ile inna fatahna laka fathan mubina, aya ya kwanza mpaka ya nne. Utarudi nayo nyumbani, utatwanga, na wakati unatwanga kuwa unasoma hizo hizo aya mpaka utakapomaliza, na huku unapulizia ile dawa. Baada ya hapo, anika dawa yako, twanga unga, nenda dukani, tafuta kibiriti upere. Mashallah, mti mwingine huku huku. Chukua kibiriti upere, chukua haltiti, chukua halmiti na karafuu maiti, changanya pamoja na dawa hii. Ukishachanganya pamoja na dawa hii, tumia kujifukiza, mashallah, asubuhi na jioni, ndani ya wiki hadi kuendelea. Hata wale wasioota, mashallah, tatizo hilo litaondoka, vifungo hivyo vitaondoka na mambo Nyoka. Pia mti huu ni mzuri kwa biashara, lakini leo sio siku ya kueleza, inshallah tutosheke na hilo. Kwa wale ambao wanaosumbuliwa na matatizo mbalimbali, unaweza ukaniona Mwalimu Kitabu kupitia 0744 91 89 97. Mashallah utanipata, lakini kwa ushauri zaidi. Na wale wanaoota ndoto moja inakuwa inajirudia rudia, kuna siri hapo ya tatizo lako. Kama unakumbwa na maradhi, ima unakumbwa na vifungo mbalimbali vya kimaisha, hapo kuna siri ya tatizo lako. Utanipigia simu, mashallah nitakufahamisha nini cha kufanya kwa idhini ya Allah, tatizo hilo litaondoka. Kwa machache hayo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ni mimi ndugu yako Maalim Kitabu. Mti wenyewe ndio huyu hapa, uone vizuri majani yake ya karili, msomange ima mkunju wa maradhi. Naam,